Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Baraza la Magavana limetoa makataa ya siku 14 kwa serikali kuu kurejesha shilingi bilioni 38 zilizopunguzwa kwenye mgao wa magatuzi, la sivyo wasitishe huduma mbalimbali kwenye kaunti. Aidha, baraza hilo limeibua maswali ya hatua ya serikali kuingilia fedha kutoka kwa wafadhili, likisema mwingilio huo unatatiza utoaji wa huduma kwa kaunti.
The Council of Governors expresses its deep concern and unequivocal condemnation of the arbitrary diversion of development partners' conditional grants. It is becoming increasingly apparent that these systematic budgetary cuts are designed to cripple county governments, hinder effective service delivery, and ultimately discredit and kill the devolved system of governance. In this regard, the Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments.
What message are we even sending to the development partners as a country? We're very, very concerned about this, and we are asking that the national government and the National Treasury, who made the amendments, blatant amendments to the conditional grants from development partners, to immediately reinstate these resources.
Tayari kuna wanakandarasi ambao wamepewa hizi kazi, waendelea kufanya kazi, wanatarajiwa kulipwa, na hizi fedha zimeondolewa kwenye bajeti. Sisi tunahisi kwamba kuna deliberate effort kuhakikisha kwamba kaunti zinafilisika, zinakufa. Ikifika stage tuseme kwamba sasa tunataka kufunga kaunti kwa siku 14 ambazo zinakuja, ni kwa sababu tumefika mahali ambapo sasa hatuwezi kustahimili tena.